Mimi ndo mshikaji wake, mimi ndo mwanae, familia yake. Yeah.
Watoto 2000, watoto 2000 saizi wana miaka 24.
Yeah.
Yaani ndio wamefikia kuna age fulani hivi yani ya utu uzima. So
Sorry, una boyfriend?
na katika cycle yangu yote hakuna mwenye yale maisha, hakuna mwenye ile imani. Ushaona?
Shemeji unajua, lakini usimwambie. Lakini shemeji nimemuona yuko na mwana fulani, lakini usimwambie shemeji kama mimi nimekuambia.
Oh yeah, kama kawa kama dawa. Welcome again ndani ya Link With na mshikaji wako hapo Mshua Alice Ali, au sio bwana, all the way from IAAMEDIA TZ, au sio bwana. Sasa leo tupo ni mule mule washikaji zangu kwamba Kizumba House location fulani hivi kimtindo, mastori kwenye mic. Mimi nafikiri vigezo na masharti kuzingatiwa. Tuko na washikaji zetu hapa, tuna make story nini mambo kama haya, ila kwamba kikubwa wajitambulisha afu wenyewe, alafu michongo inakuwa safi safi. Link with us. Eh bwana, mambo vipi watu wangu? Karibuni sana mzee wangu.
Asante sana.
Katika yote mimi ningependa kama tuanze kujitambulisha, au sio bwana, ili kwamba wenzetu watuelewe. Tuanze na nani? Ladies first au gentlemen?
Ladies first, my brother. Ladies first.
So case. Yes, tuanze tu mtu wangu. Tukutambue labda kwa jina, status, nini ambacho unafanya. Umeona bwana vitu kama hivyo.
Okay, I'm Shannel.
Yes.
I'm a certified holistic therapist. Yeah, kwa kiufupi.
Inajitosheleza. So case mtu wangu, yes?
Bwana, mimi naitwa ICY Yeye.
Yeah.
Yeah, ni mwanamuziki. Yeah, tunafanya.
Tunafanya.
Yeah, tunafanya.
Hiyo pia inajitosheleza.
Yeah, najitosheleza. Hao wakacheki wao.
Eh?
Yeah.
Bwana, quiz ambayo umepewa kwamba mkacheki nyinyi au sio bwana, ila washikaji zetu tumetambulisha kama ilivyokuwa hivi. Hizi issue za ufriend au sio ushikaji nini? Hivi hizi issues zikoje? Kwani mtu huwezi kuishiishi tu yani wewe kama wewe tukaishi mwenyewe kivyako vyako nini fresh mambo kaka?
Sometimes you need some company. Kuna muda inabidi, ila kwa upande wangu mimi hapana. Naweza nikajimudu with my family.
Mwenyewe.
Ukiwa na familia inatosha.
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 Washikaji sio kivile.
Washikaji sio kivile.
Kwa unaweza ukaishi kivyako vyako na familia yako kiroho safi.
Kabisa.
Mwanangu hapo imekaaje mzee?
Mi nachoamini ni kwamba umezaliwa mwenyewe utakufa mwenyewe. We need people. Lakini sio marafiki, kwa sababu at the end of the day watu wengi ambao tumeumizwa na marafiki, watu wetu wa karibu ndo wanatuumiza. So sometimes unaona bora usettle mwenyewe, uthink, umeditate ili mambo mengine yaende.
Kikubwa kwamba tumezaliwa wenyewe tutakufa wenyewe.
Utakufa wenyewe, kwa hiyo wewe jiangalie wewe, usiangalie rafiki bro.
Umetusanua kwamba tunahitaji watu ila sio marafiki.
No. We need people kwa sababu ili tuweze kufika inabidi tunyanyuane, right?
Yes.
Na most of the time naamini kwamba we mwenyewe mtu huwezi kujinyanyua, yani uende we inabidi ufanye. Mtu aliyekuwa juu yako, aliyekuwa pembeni yako, akiona kitu unachokifanya ni kizuri atakuvuta, atakupeleka sehemu nyingine, lakini no friends.
Tuanzie hapo hapo mwanangu.
Yeah.
Washikaji gani au sio watu ambao yani mtu mwenye tabia gani hatuwezi kuwa mshikaji wetu yani?
Yani kwangu mimi
Yeah.
mtu yani mwenye kupenda sana mambo ya watu.
Umbea.
Ehe, yani kwa sababu mtu mshikaji anayependa sana mambo ya watu, ujue mwenyewe mambo yako anayafikisha sehemu husika.
Anachokupa yeye ndo anatoa kwa wengine.
Exactly. Kwa mfano, let's say na mwanangu ananiletea habari let's say za mshikaji wangu fulani.
Yeah.
Umeona anavyokuja yeye anavyoletea hizo habari, mimi lazima nita comment. Sisi ni binadamu. Nikicomment yeye atapeleka kule.
Uchawi ndo unapoanza hapo.
Ehe, uchawi ndo unapoanza hapo. Vitu kama hivyo mimi nimepitia, so yani da naona noma sana.
Hii sio poa mtu wangu. Hivi mfanano au sio? Shannel. So case Shannel, ila kwamba brand ni mfanano. Au mfanano ni nini? Hii imekaaje mfanano? Ni brand tu ambayo imekaa au ni kitu ambacho tuna present?
Mfano, hii ni brand ya mtu. Ni brand ya mtu. Obviously kwa sababu mimi mwenyewe nilipatiwa, kwa hiyo sijui kiundani about this brand, but ni brand ya mtu anapatikana hapa Arusha.
Okay. Sasa Shannel, kuna zile kwamba kipindi tuko madogo janja au sio bwana? Kuna ile kwamba wewe usicheze na mtu fulani, wala watu fulani usicheze nao. Ulikuwa unajisikiaje?
Obviously mimi sijawahi kupitia that life ya kukatazwa kucheza na watu kwa sababu moja.
Yeah.
Mimi kipindi niko mdogo nilikuwa ni introvert. Shule ndani, Shule ndani, ndani shule. Bas, ndio maisha yangu mimi nimekuwa hivyo. Kwa hiyo hata ukienda home pale mtaani, yani watu nilokuwa nao wengi hawanifahamu. Yeah, wengi hawanifahamu. So sijawahi kupitia maisha kwamba usicheze na mtu fulani kwa sababu this and this, hapana.
Mwanangu hapa imekaaje? Tushakutana nazo hizi mambo? Au ndio ile watoto wa uswazi tunakutanaga nazo sana hizi?
Da, mimi mwanangu sijui nipo vipi.
Yeah.
Lakini mimi ukiniambia nisifanye kitu ndo nafanya.
Yaani wale watu kutu wale.
Ehe, yani ukiniambia kwamba usicheze na yule mtoto, da, mimi nitatafuta kila jinsi niweze kuwa awe mshikaji wangu ili niweze kujua kwa nini mzee au mama anasema yule nisicheze naye yule.
Yeah. Kumbe ni mambo ambayo kukutana nazo. Shannel mwanetu hapa hajawahi kukutana nazo, yani hajawahi kukatazwa.
Kwa sisi tunakutana nazo. Unajua sisi tulikuwa watoto fulani watundu. Kwa hiyo yani lazima ukiniambia usiguse, mimi nagusa.
Of course kama tulikuwa tunajisikia vibaya kwamba kwa nini bwana, mbona kama ananikataza. Ila kwamba mimi nafikiri kwamba wale wazee walikuwa kama na nia nzuri hivi, au sio bwana?
Yeah.
Mpaka tumekuwa sasa hivi umeshaanza, yani kama umeshatambua kwamba kumbe nilikatazwa kucheza na watu fulani kwa sababu ya vitu fulani hivi, kumbe ningecheza nao ingekuwa hivi yani.
Ila sio wote huwa wana nia nzuri. Haujawahi experience kwamba kuna yale maisha unakuta mtu kwa sababu labda yeye yuko na standard fulani anakataza mtoto wake kucheza na mtoto wa fulani kwa sababu yeye yuko labda na low standards. Hujawahi kutana na vitu kama hivyo?
Hivyo mambo zipo kwamba mtu anaangalia tu ile status yake nini.
Yeah, zipo kabisa. Yeah, zipo.
Mwanangu hapo imekaaje? Ina maana kwamba kitu ambacho tulikuwa tunazungumzia kwamba ile game kwamba umeshagundua kwamba kwa nini walikuwa wanatukataza au mpaka leo bado hatujaelewa.
Na mimi nahisi binadamu wengi yani tumeumbiwa sisi kujudge.
Yes. Yeah.
Yeah, huwezi mimi kuniambia kwa mfano wewe usiwe mwanangu, mtu aniambie wewe usiwe mwanangu kwa sababu tu unavyovaa. Sababu at the end of the day mavazi, muonekano sio roho bro. You know?
Yeah.
Kwa hiyo perhaps mzazi alikuwa ananstopisha mimi kucheza na mtoto fulani kwa sababu labda yule mtoto alikuwa na mambo mengi, labda mtundu nini nini, lakini hajawahi kukaa naye chini atry kumstudy yule mtoto, umeona? Kwa hiyo yeah, mimi naona kwamba tusiwe tuna judge. Yani mtu kabla hujamjudge mtu inabidi kwanza upate muda wa kukaa naye umsikilize, maana kinachotoka ndo cha kukijudge, sio muonekano or anything. Yeah.
Yeah. Ila ujue kuna kitu kimoja hapa shida zangu. Mwanangu hapo umenipanga kwamba of course huo ndo uhalisia kwamba tunahitaji people sio marafiki, au sio?
Yeah.
Mwanetu pia ni vile vile, yani tumecheza mule mule. Sasa hivi kuna zile kwamba kuna watu ambao wanaamini kwamba through marafiki, unajua tunaweza tukadevelop somewhere tukafika ile company nini vitu kama hivyo. Hii hatuiamini.
Hiyo tunaamini. Yani besides mimi nina company, yani company, mimi company ninayo, ila katika ile company nikisema ni hesabu marafiki ni wachache mno.
Yeah. Yes.
Yeah, because unajua kuna cycle ya marafiki huwa iko kitu kimoja, hasa kwa wanawake. Yani wanawake wana ile, wewe unaweza ukamchukulia ni rafiki, lakini hakuna rafiki ambaye anakuwa anakuonea wewe wivu. Ushaona? Wanawake tuna ile kitu ya wivu sana. So wakati unamchukulia yeye kama ni rafiki, yeye anakuchukulia kama ni mshindani wake. Umeona? Kwa hiyo kuishi na watu kama ile, yani kwa wanawake inakuwaga ni ngumu sana, inabidi uwe na cycle ndogo sana. Yeah.
Ndio inavyokaa hivyo, au sio bwana?
Kabisa.
Imekaaje mwanangu hii?
Me still I believe kwamba we need people lakini not friends.
Yeah.
Yani friend bro, mi nitakwambia story. Mi nilikuwa na mwanangu nimesoma naye kuanzia form 3 mpaka form 6. Ye tulifika form 6 yeye akaamua kwenda chuo.
Yeah.
Mi nikaamua okay, let me nipambane na maisha mtaani. Nilipasi vizuri lakini nilikuwa sioni future yangu kwenda nikienda chuo.
Shule kama tuielewi.
Ehe, nikamwambia mpaka mzee bi mkubwa, nikamwambia like hebu niacheni kwanza, nipeni muda nifanye kitu ambacho nakipenda.
Nice.
Wakanisikiliza, akaambia sawa. Sasa yule mshikaji wangu yeye alienda kusomea medical something, medical science or something like that.
Medical lab nini science?
Yeah, medical lab, yeah, something like that.
Yeah.
Nikaja kukutana naye. Kipindi nakutana naye akawa yani amepoteana. Alikuwa yani mtu fulani kama kachanganyikiwa hivi.
Noma.
Mimi nilivyomuona I felt bad kwa sababu ni mwanangu, yani alikuwa mshikaji, yeah, blood.
Blood, yeah.
Nikamwambia bro, vipi? Mimi hapo kumbuka nipo mtaani lakini yani nimesettle nini fresh.
Mitikasi nini kinyamwezi nini?
Ehe, yeah, Mungu anasaidia.
Yeah.
Sasa nikamwambia no, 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 no. Yani tukae wote mwanangu. Yani ninavyokuona haupo sawa.
Yeah.
You can see the love that I have, yeah?
Yeah.
Basi fresh akakubali. Nikamwambia wewe kama utakuwa unaenda chuo from hapa home fresh, I'll make sure unakula nini, mimi I don't mind anything bro. Yani nilikuwa na value kama blood kabisa. Lakini at the end of the day kama hivyo sasa nikawa nasikia maneno nje like anaongea hiki, anasema hiki, anasema hiki, and at the end of the day mpaka akaingia ndani, okay, akajaribu kuchonganisha mimi mambo mimi na my girl and stuff like that. Yani mambo yakawa ni mengi, yani huyo ndo alikuwa mwanangu yani wa mwanzo na mwisho.
Noma sana. Yeah.
Nikasema okay, at the end of the day akafanya vitu, akaita mapolisi kwangu kwamba alichukua kitu cha watu huko, akasema waje kwangu wachukue vitu and stuff like that. Mimi kwa sijui chochote. Kwa hiyo from there nika learn maisha kwamba okay, I need people, lakini mtu tena kumwambia my secrets au mtu wa kufanya naye jambo tuondoke, no, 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 I don't do that anymore bro.
Pole sana mtu wangu, ila kwamba Waswahili wenyewe wanakuambia sijui mfadhili mbuzi, sijui binadamu ana mauzi, sijui nini, si unajua.
Yeah.
Ndo mambo kama haya. Hivi tunaamini katika ushikaji wa mwanamke na mwanaume?
Yeah. Mimi naamini katika hilo
100 yani.
Mi
100%.
Kiroho safi yani.
Yeah.
siamini kabisa.
Japokuwa kuna this theory nishawahi kusikia kwamba yani ukiwa na rafiki, yani katika ile, yani mwanamke ukiwa na cycle ya marafiki wanaume, katika wale wanaume kuna ambaye tu huwa anakutamani kabisa.
Hiyo, hiyo.
But for me, mimi naamini kwa sababu mimi na washikaji wengi sana wa kiume.
Wengi washikaji wako wengi wa kiume.
Yeah, wengi ni wa kiume.
Na hamna chochote ambacho kina happen nini zile sometime nini.
Amna, amna.
Mwisho wa siku mkasingizia pombe amsherehe kwamba wewe mwanangu
Familia tu. Hapana. Kama familia tu. Yeah.
Mwanangu amini katika yani uamini kabisa.
Na siamini kwa sababu sorry, una boyfriend?
Yeah, I do.
Boyfriend wako akiwa na washikaji mademi ni fresh.
Hapana.
Kwa nini sasa?
Sasa tunaona sasa Kwa nini sasa uamini sasa kati ni mshikaji tu kiroho safi nini.
Umeona sasa? Ni mshikaji tu.
Hapana. No. Hapana. Ila mimi kwangu ni sawa, ila kwake no, kwake haitokuwa sawa ya.
Kwa nini? Yani
Kwa ina maana yeye sasa anakuruhusu wewe una washikaji wa kiume. Ila wewe hutaki. Si ndio?
Hapana, sio kwamba ananiruhusu, hamna mtu atakuruhusu. Unajua hata kwamba hata ikitokea hata kama akakukuta naye ukamwambia ni rafiki, still bado atakuwa na doubt. Anaweza akakuuliza hata karibia mara saba saba. Huyu rafiki kweli? Si unajua kuna vitu kama vile, but lakini inawezekana.
Inawezekana.
Yeah, inawezekana.
Mi mwenyewe binafsi mi bado kwanza. Yaani bado mi kama naungana na mwanangu iko kitu kama hicho akipogwa ne.
Amna kitu kama hiko bro. Amna. Ngoja nikwambie kitu. Wanaume sisi tumeumbiwa matamanio kinoma bro.
Of course, yeah.
Yaani wewe ni kwa eti uwe mshikaji wake girlfriend wangu, wakati mimi nikijiona mwenyewe najua mimi mwenyewe na tamaa. Sisi tumeumbiwa tamaa. Wewe lazima utamtamani mwanamke wangu.
Mama mtu
Yaani hiyo ni lazima ipo. Kwa hiyo ukiniambia kwamba kwanza siwezi kuruhusu hata girlfriend wangu awe na mshikaji wa kiume. Mimi ndo mshikaji wake, mimi ndo mwanae, familia yake. Ye, kitu gani ambacho rafiki yake wa kiume anaweza kumpa mimi nisimpe?
Hasa sometimes unakuta labda mfano ndio ule ombea ombea nini kumsema mtu, so unajua sometimes unakuta kuna boys sasa yani wanashindwa kujiachia kwa watu wao yani. Unajua?
Ya, hiyo ndo shida sasa hapo. Yani kwamba unajua ukisha accept kwa kwenye relationship, relationship ni nini? Relationship ni communication.
Yes.
Umeona kwamba inabidi niwe 100% real na wewe na wewe 100% real na mimi. Kwamba hata kama umbea upo, umeona, na ule umbea wa girlfriend na boyfriend unanogaga sana, si unajua? Kwa sababu ndo kitu ambacho wanapenda, ndo kitu ambacho wanapenda.
Sometime fulani hivi Ndio.
Yaani ukisema kwamba wewe sio mbea kwa demu wako utakuwa muongo.
Itakuwa mieyusho kweli.
Ndio wanachopenda. Usipofanya hivyo atakuwa anapata umbea kwa mtu mwingine, ndio huyo rafiki yake sasa. Baadaye watatengeneza connection, watakutana, watatengeneza umbea wa kwenye meza, kwenye meza, kwenye kiti, kiti, umbea umbea huo.
Ombea ombea huo.
Sasa so
Hivi mwanangu tukisikia kwamba mchizi au misame, au maneno ambayo anakuja anakwambia kwamba inasema like tuseme usipunguze temper au sio?
yeah.
I'm ready mental. Tunakumbuka nini hapa?
Okay. Usipunguze tempo, I'm already meant to. Nakumbuka On Fire ngoma yangu.
Yeah.
Yeah. Noma sana, noma sana.
Umetisha sana mtu wangu. Yaani goma fulani hivi hapa ulikuwa unamaanisha nini hapa?
Sasa hapo kidogo, hapo kuna vitu viwili. Hapo ni Like usipunguze tempo, I'm already mental.
Yes.
Kwamba tupo kwenye highway sasa.
Yeah.
Kwenye highway pale tunakaribia climax. Kwa hiyo asipunguze tempo, mimi tayari I'm already crazy. Akipunguza tu tempo inamaanisha kwamba anaharibu.
Mambo yanakuwa mengi hapo.
Ehe, kwa hiyo inabidi kama accelerator kakanyaga aendelee pale sasa umo umo.
Umo umo.
Yeah. So that's what I meant.
Umeelewa maana yake hapo hivi?
Yeah, nimemuelewa.
Au aiweke tena vizuri.
Tempo si speed.
Nimemuelewa.
Ni ndio?
Ehe, kwa asipunguze speed.
Da, mmetisha sana mtu wangu. Hivi tuje kwako mtu wangu, au sio? Wewe umesema hutaki boyfriend wako awe na marafiki wa kiume.
Awe na marafiki wa kike.
Wewe marafiki wa kiume unao, si ndio?
Yeah.
Hii si tunaiwekaje? Sasa ndo imetokea, ila kitu ambacho nimekijua huenda kuna kitu nakimaanisha. Maana mashemeji bwana, mashemeji kwa kula mashemeji, marafiki hawa.
Hapana. Hapana, sema mimi najikuta sana kwenye cycle ya marafiki wa kiume kwa sababu marafiki wa kiume huwa sio watu wa kufuatilia mambo ya mtu. Yani mtakutana sehemu, mtapiga story ya maisha. But when it comes to ladies, mdada atataka umwambie umeenda wapi, umefanya nini, unamdate nani. Kuna ile namna kwamba mimi huwa, yani mimi hata psycho yangu inanijua mimi ni mtu ambaye huwa siko open kabisa. Kwa hiyo ndio maana huwa nashindwa kukaa na watu, yani marafiki wa kike watanishindwa tu kwa sababu obviously ata expect, let's say nimetoka nirudi nianze kumwambia like I was somewhere, nilikuwa na mtu fulani hivi na hivi, lakini mimi nitafika wala sitomwambia chochote. Yani nina ile kitu kwamba mimi waga siko open sana. Yeah, so ndo maana najikutaga kwenye cycle ya marafiki wa kiume kwa sababu hana huo muda wa kuniuliza. Lakini tukija kwa ladies atakuja ataona kama unamficha vitu vingi, hauko open na yeye. So kwa upande wangu mimi ni hivyo tu.
Kuna zile mambo sasa, una marafiki wengi au sio, kama wawili watatu. Umeona? Sasa unakuta marafiki sasa katika wale marafiki zako wakagombana, afu umewekwa mtu kati pa. Umeona? Umewekwa mtu kati. Mwanetu yeye anahitaji people, ila marafiki sio lazima sana, si ndio? Yeah.
Sio bro.
Wewe ambao una marafiki sasa, marafiki wameshazinguana, wamegombana, wewe upo katikati pale. Hapa tuna solve vipi kwamba tunaenda kwa huyu, tunaachana na huyu, afu huyu ukienda kwa huyu atanuna huyu.
Hapana, haipaswi kukaa. Ishanitokea karibia mara mbili. Mara ya mwisho ilikuwa I think sijui ni mwezi uliopita, so siku nyingi sana. And ilitokea hivyo kwamba katika ile cycle kuna ugomvi umetokea. So mimi sikukaa upande wa fulani ama upande wa fulani kwa sababu obviously mimi ugomvi wao haunihusu.
Ndio.
Hayo ni mambo yao, mimi nitadeal na mambo yangu.
Ndio.
So walokopo wamegombana naye, mimi nilikuwa naongea nao, na wale ambao ni washikaji zangu still mimi bado nilikuwa naongea nao hivyo.
Ndio.
So mimi siwezi nikakaa upande wa fulani au hivi. Wamekoseana wenyewe, waombane msamaha wenyewe.
Sasa ndo kuna ile mtu anaweza akahisi kama huyu mbona kama anapeleka umbea.
Sasa unajua kwenye haya maisha ukianza kuwaza fulani atasemaje, hautofika popote. Tukija tuachane na masuala tu ya urafiki, hata kwenye masuala ya maisha ya kawaida tukianza kufikiria tu ile fulani atanionaje, fulani atasemaje, hapana. Kama alivyosema hapa bro, duniani umezaliwa mwenyewe, utakufa mwenyewe. Deal na maisha yako.
Kuna bidi tukae humo humo.
Yeah.
Mwanangu kuna katika listi wewe, mimi kwako mimi siiti marafiki, tuite people, au sio?
Yeah.
Kuna wale people ambao bwana kama BBC mzee, kila siku wana taarifa mpya, au sio? Kila siku ukikutana nayo tu, mwanangu kuna hiki na hiki na hiki, tumtaje leo.
Tumtaje?
Tumtaje, da, huwa mwanangu fulani bwana. Yaani huyo BBC mwanangu, huyo Al Jazeera mzee.
Da, kwa sababu sasa
Unamfikiria?
mimi sina bro, mimi na small cycle sana. Yaani mpaka uwe mwanangu nikupe ile, kwa sababu mpaka mtu anakuletea taarifa it means tayari mmeshatengeneza connection. Lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye I'm so cool, yeah, kama jina langu Icy, lakini pia mpaka uwe mwanangu lazima uwe na kitu.
Yep.
Ukiona mtu yeyote ambaye yeye ni BBC, bro, angalia maisha yake. Yaani mtu anafuatilia sana maisha ya watu, wewe just angalia maisha yake. Kwa watu kama hao mimi sina mtu ambaye ananiletea letea.
Kwa hiyo tunazipataga wapi? Au tufuatilie hizo mambo kabisa, si ndio?
Da, mimi sifuatilii bro. Sifuatilii kweli. Yeah.
100 yani.
100% labda baby mama, labda yeye, labda yeye.
Sasa wewe ndo mshikaji wako?
Huyo ndo mshikaji wangu, yeye sawa.
Mimi nafikiri unao kibao. Wewe unao wengi bwana.
Hapana. Sina kabisa.
Hao wa kiume wakuletea ushubada ushubada, umbea umbea.
Yani no, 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 no. Ndio maana mimi napenda cycle ya kiume. Ila tukija kwa wasichana, Yaani mimi mwanamke tu akishaanza kuniletea hizo pigo za kufuatilia mambo ya watu, kwa sababu obviously ni yeye atakutana ufikie huko. So mimi nikishakuaga na mtu wa hivyo, hapana, siwezi nikamkeep kabisa kwenye cycle yangu. Sema I laughed kwa sababu kuna mtu yani alinijia kichwani kwangu, sio rafiki yangu wala ni mtu ambayo hayuko kwenye cycle yangu, ila ni yule mtu ambaye yani kila mtu aga anajua fulani, fulani yani taarifa lazima awepo nayo.
Yes.
Hata kama kitu umefanya saa hizi, mpe dakika 10 mbele, taarifa atakuwepo nayo.
Hiyo wanazitoaga wapi? Yaani hizo taarifa wanazitoaga wapi?
Sasa hapo kwa kweli hapo mimi mwenyewe siwezi nikakujibu hilo swali hapo.
Okay.
Ila iko hivyo.
Kuna zile wanasemaga kuna baadhi ya watu, unajua kupitia marafiki unakuta mtu anashinikizwa au anakuwa ana adapt tabia kitu fulani, umeona bwana, mpaka anaingia katika hizi mambo. Azidi kukukuta katika cycle yako washikaji nini?
Mambo gani yani?
Kuna zile kwamba either oh, ulikuwa mvinyo katika moja na mbili wewe kama sio vitu vyako. Ila kupitia washikaji umeona bwana, labda amekuvutavuta, oh tuingie sehemu fulani, tuingie somewhere, tuingie huku na huku, mwisho wa siku unajikuta kwamba kama umeingia fulani hivi.
Mimi binafsi hapana, wala siwezi nikabadilishwa tabia labda na cycle ambayo niko nayo, hapana.
Yeah.
Lakini tukija kwenye vitu kama hivyo tunaangalia na ages pia, ushaona. Kuna age mimi ukiniambia fulani amebadilishwa tabia na fulani nitakuelewa. Lakini kuna age ambayo mtu akifika ukaja kuniambia eti fulani kabadilishwa tabia na fulani, mimi siwezi nikakuelewa. Obviously, let's say hizi age watoto sijui wa 2000 mnaita washakuwa wazee wote hao saizi.
Wanakusikia eh?
Washakuwa wazee wote. Sure. Eti saizi uje uniambie eti amebadilishwa tabia na fulani? Hapana. Yaani tumeshafikia kwenye ile age ya utu uzima ambayo huwezi ukabadilishwa tabia na mtu. Ameenda kule, ameenda mwenyewe, ameyataka mwenyewe. Yaani so muda tena wa kuanza kutupiana lawama kwa sababu ya cycle yake wala nini, hapana. Lakini kama tunazungumzia watoto labda hata under 18, labda below 16 huku.
Yeah.
Yaani mimi naamini mtu akishaanza kufikisha 17, 18, kuna namna fulani hivi, kuna stages fulani anakuwa amevuka. Okay, let's say hata under 18 huku tukiongelea, lakini kuanzia 19, 20, watoto 2000, watoto 2000 sasa wana miaka 24.
Yeah.
Yaani ndio wamefikia kuna age fulani hivi yani ya utu uzima. So muda tena wa kubadilishwa tabia na watu.
Sawa, haya sawa. Wewe hajakulubuni sio hajakufanyaje fanyaje hujaingia. Basi tuambie ulichojifunza kwa rafiki zako, labda kupitia washikaji fulani, mimi kuna kitu fulani nimegain kwao.
Nimegain kwao. Bad enough, mimi kuna vitu ambavyo nimekuja kuvibadilisha mimi kwenye maisha yangu. So mimi sina marafiki kwa sababu labda ninaweza nikagain nao kitu. No, kwa sababu yani sijui nikuelezeaje ukanielewa. Is this, let's say mimi nina maisha yangu, mimi nina imani zangu, kuna namna ambavyo mimi naishi. Na katika cycle yangu yote hakuna mwenye yale maisha, hakuna mwenye ile imani. Ushaona? So mimi naishi nao like company tu, company. Vingine mimi ni maisha yangu ya.
Yeah.
Siwezi nikasema eti nimejifunza kwao kitu fulani. Hapana. Lakini cha zaidi they have love, yeah. Mimi na cycle ya watu ambao wana mapenzi makubwa, mtu akipata shida they can help kwa moyo mmoja, yeah.
Mzee Ice.
Yes sir.
Mwanangu, of course, sawa sawa, mimi bado nipo na wewe kwamba wewe marafiki una people, ila mwisho wa siku kwamba mshikaji wako ni baby mama.
Sawa. Sawa. Yeah.
Ila katika baby mama mbona kama tutakuwa tunakupendelea. Tuassume kipindi ambapo uko na mshikaji au sio, ending ikatokea snitch vitu kama hivyo, so case kwamba ukishajua kwamba da hapa mimi mwana nimezingua, mshikaji nimemkosea, nini ambacho unafanya ku make sure kwamba da mshikaji anakuwa okay, kila kitu kinakuwa kinyamwezi?
Da bro, mi ni mtu fulani ni mwepesi sana kujishusha. Mimi nikikosea kukuambia da bro nisamee ni kitu kimoja chap. Naamini hamna neno lolote au kitu chochote ambacho kinaweza ku melt moyo wa binadamu kama neno samahani. Ni neno moja simple sana, lakini nikikosea hapa sasa hivi nikwambia baadaye da bro, I'm so sorry bro, lazima utafeel.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo cha kwanza kabisa najishusha.
Yeah.
Cha pili nitatafuta tu jinsi yoyote ambayo nitakuingiza tu kwenye line uwe tu sawa. Yani nitaangalia kitu ambacho unapenda kwa labda kwa 2 days 3 days nitakuspoil kidogo, alafu baada ya hapo nikiona sasa umekaa sawa umekunjua moyo fresh, kwa sababu sisi kazi zetu hizi watu wakikunja kunja mioyo bro toboy.
Yeah.
Hey.
Alafu wanasema wasanii kwa kuloga.
Wajambo.
Wasanii wao kubadilisha waganga.
Da, mimi actually mimi na imani zangu.
Yeah.
Mimi na imani zangu, lakini hizo ni story ambazo nasikia kwa sababu kuna mwanangu fulani mimi napenda sana kuwasikilizisha wanangu ngoma zangu ambazo zijatoka, ni mashine.
Yeah.
Kwa hiyo wanasikiza, wana vibe vibe vibe. Kwa mwanangu fulani akawa anasikiza, akaniangalia, akasema, "Taylor, Taylor, itakuwa umelogwa mwanangu. Mbona utoboi?
Mbona kazi zinaeleweka?
Mbona kazi noma lakini uendi?" Nikamwambia, "Bro, ni muda, me I believe in time." Kwamba Mungu mwenyewe hakuumba dunia kwa siku moja, aliumba dunia kwa siku 7 ili iwe complete. I believe ukiwa una hustle kwenye chochote inahitaji miaka 10 ya wewe kuhustle.
Oh.
Umeona, kwenye hiyo miaka 10 utakuwa unapitia mafunzo mbalimbali. Umeona, sisi hatujuagi, tunaona kama tunapata tabu, lakini yale ni mafunzo unajifunza. For example, I can tell mimi ni mtu ambaye napenda sana kufanya research.
Yeah.
Kipindi digital platforms zinaingia Bongo, mimi nilikuwa na hamu sana nijue nyimbo zinapandishwa vipi kwenye platforms, Spotify, sijui Apple Music.
Yeah.
Kuna wanangu ni wasanii wakubwa hapo kwenye mainstream, walikuja home nini, tukawa tunapiga story. Nikawa nauliza wanangu, nyie mnafanyaje hizi ngoma kuziingiza ma Spotify hivi na hivi? Hawakuniambia kitu ambacho waliniambia da bro, we hustle. Sasa bro, napambana vipi wakati wewe unajua njia?
Pambana.
Wewe sema pita hapa, pita hapa.
Kama ukamind hivi.
Nikasema no, sikumind. Ilibidi ni hustle. Umeona, lakini nilijifunza kitu kwamba unajua kitu kikitafuta kwa tabu kisiwe tu easy easy wewe kukitoa tu kwa kila mtu bro, you know. Sasa mimi ndo kitu ambacho iko nilikuwa nacho mpaka sasa hivi ninacho, lakini na try yani na try sasa nisiwe hivyo, kwa sababu mimi sijawahi kupitia yani kitu slope sijui mtelezo, no, sijawahi bro.
Yeah. Okay.
Yani kila kitu ambacho nikimuomba mtu ataniambia nipite hivi, nihangaikie hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. So at the end of the day mimi mwenyewe inabidi nifanye research, inabidi mimi mwenyewe nipambane, ni create to the extent kwamba okay, wewe ukisikiza kazi yani uchomoe. Kwa hiyo I believe in work na yeah, sana sana work, I believe in work.
Yes.
Ya mambo mengine tena yatakuja baada ya kazi.
Hiyo kubwa sana mtu wangu. Bwana, washikaji zetu family wa Link With, sisi tunaendelea kupiga piga mastori. Point ni kwamba mshikaji, mwana, friend, udugu, blood, au sio bwana, ana michango gani katika maisha yako? Hivi hatuwezi tukaishi kama yani tukaishiishi tu kiduanzi duanzi wenyewe wenyewe nini vitu kama hivyo, ila kwamba michongo ndo vile vile, au sio bwana? IAAMEDIA TZ ndo inafanya mambo yote yanavyokuwa hivi, au sio bwana? Kizumba House ndo mitikasi yote inakuwa ina happen hapa. Sasa watu wangu, mimi na kitu kimoja, au sio bwana? Hiki kitu tunachokifanya hapa, tunataja tu jina. Tunaanza ladies first siku zote, si ndio? Tunaanza hapa. Nataja sifa, hizo sifa ambazo ninazozitaja hapa hivi, wewe unamtaja tu mtu fulani, mshikaji wako, au sio? Ndio mwenye sifa kama hizi. Tunaanza. Nazimaliza zote afu tunataja. Mwongeaji sana, mzee wa tungi, mpenda totos, kamari sana.
Kafti.
Kafti. Mwanangu hapa, au sio? Mshikaji wa gym. Anapenda sana watoto pia, au sio? Alafu ana smoke sana masigareti nini, umeona? Alafu naye pia mzee wa gambe, pombe, Osama.
Osama. Osama.
Tunamalizia kwako ya mwisho, mtu wa gym pia mshikaji wako. Alafu pia anacheza tena kamari, umeona? Alafu pia sigareti sana, umeona? Alafu yeye pia mzee wa washikaji, yani anapenda sana maboyboy nini. Tuanze upya basi. Anapenda mazoezi, unajua vidada vidada yeye kujikeka poa, au sio? Cheza sana kamari, unajua ana smoke, alafu pia wazee wa, si unajua washikaji nini ndo zake.
Hapana, sina rafiki mwenye hizo tabia.
So kwa sifa hizo sifa hamna.
Sure. Hamna.
So case tunamalizia kwa mwanetu hapa hivi. Tunakuja pale pale. Anapenda sana totos, gym kimtindo, maneno mengi. Alafu any time yeye yuko na simu tu hivyo washikaji nini nini.
Steve.
Nani?
Steve.
Steve. Ndo mitke.
Yeah, by the way, hao wote ni wasanii ambao ni noma, wanakuja. Steve anachia ngoma yake soon. Osama utakuwa unamfahamu. Osama ni msanii wa Slay.
Osama ye?
Aliimbaga nyimbo fulani Kiswaswadu, kiswa kiswa kiswaswadu. Ni mwana fulani anapenda sana gym, yani yeye madem gym, yani ndo mambo yake hayo.
Huyo ndo tumesema kwenye nini huyo? Ndo vitu vyake yani.
Na gambe vitu nini.
Ndo mitikasi yake.
Lakini maneno mengi huyo huyo Steve. Yeye mwenyewe is big talent.
Ndio vitu vyake.
Yeah, vitu vyake.
Bwana wanetu mmetisha bwana, wakina Osama, wakina Steve bwana, enough respect, saluti zimekuwa kama zilivyokuwa. Mimi nafikiri una best friend au sio? Best friend unaye at all?
Yeah.
Yeah, unaye. Hivi uliangalia nini ambacho kilikuvutia kwake Nini ambacho ulitamani kwake? Nini ambacho unajifunza kwake? Vyote hivyo vya kwake. Tuanze mdogo mdogo, mtu pangilie pangilie hapo.
She's so friendly.
Yes.
Charming. And ni rafiki ambaye nilikutana naye kipindi niko shule. So mimi kipindi niko shule nilikuwa ni mwanafunzi fulani hivi mgonjwa mgonjwa. Nilikuwa naumwa sana. So ni mtu ambaye alikuwa ananitake care sana. I think hivi ndio vitu ambavyo vilinisababisha mimi na yeye tukawa karibu mpaka sasa hivi.
Oh.
Siwezi nikasema tena ni rafiki. Yule ni kama ndugu yangu. She's like a sister to me. Yeah.
Mwanangu, kuna zile mambo ambazo mahusiano, mapenzi na mshikaji. Unajua ushikaji ule wana sema ndio kama best friend hivi. Imekuwa kama kipengele sana wana yani kama ku manage hizi mambo hizo. Unakuta labda mfano demo ana mind mshikaji wako, au sio bwana? Bwana mtu fulani bwana mimi simpendi, sio kitu gani? Umeona? Au mshikaji kwamba namna gani vipi? Hizi mambo zimekaaje hizi?
Sasa hii sijui niweke vipi. Unajua bwana, hawa dada zetu hawa wanapenda sana kusema kwamba sisi manipulative. Unajua yani
Atatuambia kwa nini?
you're so manipulative, lakini sasa ukikaa ukisikia story ya mshikaji unaona da, mbona kama yeye ndo ananyanyaswa. Lakini kwa sababu hatuna, we have no say mwanangu, inabidi. Anyways, hiyo mimi naona kama imekaa, yani imekaa haijakaa sawa.
Hajakaa sawa.
Haijakaa sawa kwa sababu gani? Sababu inaweza kuwa hata huyo mwana wewe ulikuwa naye kabla hata ya your girlfriend.
Yeah, hizo mambo ndo vinakuaga. Alafu akijaga wajikutaga kama hao ndo yani ndo state, wao ndo maqueen.
Ehe, umeona? Utasikia yule rafiki yako yule ana kitu yule. Sipendi yani alivyokuja hapa hivi. Yani usio naye karibu. Sasa unajua kafanya nini? Na yani simpendi tu sasa.
Mimi simpendi tu.
Ni mwanao mshikaji, ukiangalia mwenyewe yani umetoka naye mbali. Yani mnatoka kwenye sehemu, wanatoka sehemu ambayo mtu yani sasa nifanyeje?
Familia dini, yeah.
Sometimes sasa inabidi mtu uwe na maamuzi, kwa sababu ukiangalia sisi wanaume at the end of the day tunaelewa sana.
Yeah.
Yeah, mimi nawaambiaga washikaji zangu, kwambia mwanangu sikiza, labda mama watoto au baby kidogo namna gani vipi, mimi ndo nipo hivyo.
Namna gani vipi hivi?
Kwa hiyo mwanangu wewe ni mwanangu, umeona, inabidi uelewe wewe ni mshikaji wangu. Kwa hiyo yani kama tuongee nini fresh, lakini tuweke yani tuwe tunakutana, lakini pale kama ni alikuwa anakuja home nitamwambia tu yeah, tutakuwa tunakutana sehemu zetu kama studio au wapi.
Kiroho safi tukutane somewhere, ma story vibe nini vitu kama hivyo.
Yeah, sababu at the end of the day da wewe mwenyewe unajua dada zetu jinsi walivyo bro.
Kwa kususa.
Kuna mshikaji anaweza kuwa unaweza kumwambia kuhusu kitu labda kuhusu hivyo wanavyosema labda gossip, ukagossip kitu fulani, labda yule labda let's say da shemeji unajua, lakini usimwambie. Lakini shemeji nimemuona yupo na mwana fulani, lakini usimwambie shemeji kama mimi nimekuambia. Bro, hiyo imeenda hiyo.
Hiyo imeenda kivyovyote hiyo.
Mshikaji akienda tu akishikwa sehemu, utasikia Taylor, yani Taylor hafai kabisa, yani anakuambia kweli wewe baby wewe utakuwa hauwezi.
Yaani mshikaji mwanangu.
Yani mwenyewe sana anaanza kumtetea.
Yaani kama mshikaji sana kama anakukanyaga hivi.
Ananikandia mimi. Kwa hiyo mimi naona kwamba hiyo haijakaa sawa. It's that kila mtu inabidi a respect line yake, umeona.
Yes. Yeah.
At the end of the day wote ni muhimu. Umeona, kama wewe ulinikuta mimi nipo na mshikaji wangu, respect him. Na wewe mshikaji wangu, wewe unajua kabisa wewe kuna vitu huwezi kunipa, mama ndo anaweza kunipa, basi wewe pia muheshimu, basi yeye tuishi humo, basi that's it.
Katika best friend wako mtu wangu, au sio? Mpenzi na best friend ni vitu viwili tofauti, ila sasa imetokea circumstance kitu fulani, unajua, alafu best friend yani inakuwa yani kati yao wawili nani ambaye inakuwaga sana easy sana kumuelewa chapu yani
Yeah. Kumuelewa cha
katika ushauri vitu vingine
boyfriend. Boyfriend.
Kweli au ndo namna gani vipi?
Oh, kweli. Kweli.
Yani yeye ndo akitoa maamuzi au akikushauri kitu fulani ndo inakuwa fresh.
Yeah, kabisa.
Hasa kwa nini? Yani kwa nini? Hasa kwa nini asiwe best friend kama mshikaji akakushauri?
Kwa sababu the good thing siku zote unatakiwa mtu unaye mdate, make sure mtu unaye mdate awe kama best friend. Tukiachana na best friend labda wa pembeni, lakini make sure mtu unaye mdate wewe tayari ni best friend. Kwamba ukiachana na masuala ya mahusiano kuna namna yeye anaweza akasimama. Yeah. Mimi kwangu huwa iko hivyo, ndio maana mimi kwangu naona boyfriend ana nguvu sana.
Boyfriend ana nguvu sana.
Yeah.
Mwanangu tungemchagua nani hapa hivi?
Kwenye
Chimama au sio? Na mshikaji ambaye let's say kama alikuwa ni mshikaji wako afu akawa best friend nini, umeona? Afu kuna circumstance imetokea, umeona? Huyu anakupanga hiki, huyu anakupanga hiki. Wewe upo middle term pale. Uelewe uende wapi mtu wangu?
Da, mimi mwanangu hapo sisikilizi hata mmoja.
Sasa tunafanyaje sasa?
Hapo mimi ni maamuzi yangu, tukitachokuja kichwani ndio iko iko nitachoamua, kwa sababu da, life is not fair.
Eh. Eh.
Yaani kukaa katikati kwamba huyu huko ananiambia hivi, huko ananiambia hivi. At the end of the day ukisikiliza wote, hata let's say ukiwasikiliza wote, ukifanya ambacho best friend kakwambia, alafu yule girlfriend akija kujua kwamba best friend ndo kakwambia, ataona wewe umsikilizi.
Eh. Mm.
Umeona? At the end of the day best friend akiona kwamba umefanya kitu ambacho girlfriend kakwambia, sometimes inaweza kuwa best friend mwenyewe akakuona, mshikaji vipi huyu anasikiza sikiza sana wanawake.
Yes. Yeah.
Unaelewa ile?
Huyu bwana una demo wake, huyu mshikaji huyu.
Yule demu wake, yani umwambii kitu mwanangu.
Hicho ndio kitu hatutaki sasa.
Eh, yani.
Sasa wewe best friend wako ni nani mpaka yani uanze kuwaza yani kwamba atanifikiriaje hivyo.
Kuna watu unajua wana treasure sana ma best friend, eh?
Yeah, of course.
Yani kuna watu bro wana treasure sana ma best friend.
Mm.
Lakini ndo mimi at the end of the day nitabakia pale pale kwamba at the end of the day hao ushauri ni opinion ya mtu.
Mm.
Umeona? Mimi mwenyewe na opinion zangu kichwani kwangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitajua nitafanya maamuzi gani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So okay, mimi nafikiri kama tunaelekea katika mazingira fulani hivi ending ending, au sio bwana? Mimi ningependa watu wangu kwamba tupate airtime kidogo. Leo tuanze na gentleman bwana. Tuanze na gentleman mwanamuziki, au sio bwana? Kazi zako, yani tukianza na planning ambazo uko nazo, unajua katika industry yako, wewe ambavyo umeplan nini ambacho tutegemee 2024 hizi hapa kama inaelekea mwishoni mwishoni hivi, au sio bwana? Katika masuala ya platform, au sio, kazi tunazipataje? Mitikasi kama hiyo mtu wangu.
Oh yeah.
Mm.
Plan yangu kubwa ni kwamba kwanza plan ambazo zote ambazo niliplan kuanzia January mpaka sasa hivi nyingi nimeachieve.
Yeah. Nice.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa ni msanii ambao na delay sana kutoa kazi.
Mm.
Unajua sasa hivi industry imebadilika, sio kama zamani ukiamua tu kutoa kazi unatoa. Sasa hivi lazima udistribute kazi ikae mwezi ndio ipandishwe kwenye digital platform zote hivi na hivi.
Mm.
Na pia nilikuwa mtu ambayo napenda sana kupush wenzangu, mimi najiweka nyuma, lakini nikasema okay, this year tangia huu mwaka unavyoanza inabidi mpaka inapofika mwezi wa 6 kuna achievements ambazo inabidi niwe nimetimiza mwezi wa 6, na mwezi wa 6 ushapita.
Mm. Mwezi wa 6 huo. Yes.
Yeah, nikatoa nyimbo January ikafanya vizuri, ikachukua ika kwenye top 20 Bongo Flava East Africa ikawa ya kwanza.
Mm. Mm. Nice.
Yeah. Na ni kitu ambacho nilisema kwamba mwaka huu lazima nitakuwa recognized kwenye TMA, Tanzania Music Award.
Mm.
Zimetoka tuzo nominees na hivyo na hivyo kama upcoming, best upcoming, lakini sijaweza kuwa nominated.
Yes.
Nahisi nimechelewa kidogo kwa sababu nimetoa Shebeleza, nikatoa Location na DJ YLB, imefanya vizuri, inafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Mm. Mm. Kubwa sana.
Yeah. Baada ya hapo nikatoa tena On Fire. On Fire yenyewe wewe umeiona.
Yeah.
Umeona ni ngoma ambayo inapendwa sana na siku zinavyoenda inazidi kuwa kubwa.
Umetisha sana mule.
Kama sasa hivi na interview UK tarehe 9, kuna media kubwa ya kule UK imeni approach kufanya nayo interview.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa tayari nisheke kwamba nataka ni move, kuna step nifanye mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo mimi napatikana kwenye all digital platforms, YouTube, Spotify, Apple Music kama Taylor ICY.
Yes. Mm.
Yeah, kote tupo.
Mm.
Yeah.
Aya, Bishosti. Ehe, tuambie.
So by my side, tukija tukizungumzia being a holistic therapist, unajua kibongo bongo holistic therapist kwanza ni wachache.
Yes. Mm. Eh. Wabongo sasa.
Yeah, a holistic therapist ni mtu ambaye ana deal na vitu vitatu vikubwa.
Yes. Mm.
Holistic therapy tofauti na daktari, tofauti na mtu anayefanyia psychotherapy.
Mm.
Holistic therapy ni mtu ambaye ana deal na vitu vitatu vikuu: your mind, your body and your spirits. Okay?
Mind, body, spirit.
Yeah, vitu vyote vitatu vinatakiwa vikae into a balance. So kuna namna ambavyo kibongobongo, kuna maisha ambayo tumelelewa, maisha ambayo tumekuwa nayo sisi.
Mm.
Mi naweza nikakwambia wewe hapo ulipo una traumas ambazo wewe hujui ni traumas gani ambazo zinaweza zikakuzuia wewe kufanikiwa.
Mm.
Kwa sababu gani? Let's start, nitolee mfano kwenye swala zima la money mindset.
Mm. Mm. Eh.
Sisi tumekuwa in maisha ambayo unaweza kumwomba hela mzazi akakwambia, unadhani mimi naokota?
Mm.
Unadhani mimi ni ATM. Hapa kuna mti unachuma.
Kachume.
Ehe. So hapo ni mfano tu. So when tukiwa tuna deal na vitu kama hivyo, mimi natamani ama other holistic therapists wengine, achievements zetu sisi ziwe goal yetu moja. Ni kuna namna we need to move watu kutoka kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Watu wanapitia mengi, watu wanajiua kila siku, kuna juzi kuna kesi ilikuwa ya mbaba alimbaka mtoto wake wa miezi 6.
Miezi 6 hivi, noma.
Imagine, those are traumas. Kuna watu, yani kuna vitu ambavyo wanapitia ambavyo hawawezi wakavi express mbele za watu, ambazo mwisho wa siku vinakuja kuwaletea effects mbalimbali. So kama by my side, mi mwaka huu nilikuwa nina projects tatu ambazo zinahusiana na holistic therapist. Ya kwanza, it was about LGBTQ. Kuna watu kama watatu, my clients, nilishawasaidia. So unajua watu gays, lesbians, dads, kuna watu washaingia mle na they need kutoka, and kutoka kwao kule ni ngumu, yeah. So nilishapata clients kama hao watatu, wawili wako sawa by now, mmoja bado tunaendelea endelea. The other project ambayo nilikuwa nayo sasa hivi ilikuwa ni about hii ya huu mwezi wa 9. By the way, mwezi wa 9 tunaadhimisha, it's a suicide prevention month. Yeah, so kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kuongea na watu, mambo kesi za kujiua zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo kuna namna we need to kuelimisha jamii kwa namna moja ama nyingine. Kitu kingine nilikuwa na deal nacho mwaka huu, it was about generational traumas. Mfano ndo kama hiyo nilikuwa nimekutolea hapo, mfano tu kama huo. So ni vitu ambavyo by mpaka tukifikia mwezi wa 12 mwaka huu ni vitu ambavyo nitakuwa nimeachieve kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi naridhika sana kuona mtu nimemsaidia kutoka kwa namna moja ama nyingine. By the way, I provide one-to-one sessions, couple therapies, vitu vingi, healing retreats kama hizo, watu wanaopitia traumas, kuna watu wanapitia shida mbalimbali and all that, yeah.
Yes.
So tukija in terms of social medias, in Instagram unaweza ukanipata kama Shannel_888, but TikTok, watu wa TikTok wananifahamu sana kwa Miss Luna.
Miss?
Miss Luna. Yeah.
888 angel number.
Yeah, it's an angel number.
Angel.
Hapo tumeongea lugha moja sasa.
You believe in universe.
Kabisa.
Nice.
Okay, wanangu wanasemaga kwamba aishi mpaka ishe. Sasa leo imeisha kimtindo fulani hivi, ila tunaizungumzia session ya leo, au sio bwana? Link with tulikuwa na wanetu, tumepiga nao mastori kama ilivyokuwa bwana. Mchongo ni vile vile, au sio bwana? IAAMEDIA TZ on air ndani ya Link With. Wananiita Mshua Alice Ali. Next time.